Nguvu.
Nane.
Come on.
Kipa.
Amen. Usitoe na kisigino, come on.
Kipa. Tisa.
Yaani kutengeneza pata nini? Matokeo. Sijui kama tunaelewana. Lakini pia hatuwezi kucheza hivi kama hatuna commitment nzuri ndani ya nini? Ya uwanja. Ni kwamba kuna wakati mimi nahitajika, niko nyuma, ninayemuona yuko mbele yangu, kinachohitajika ni maelekezo tu kwamba yule pale wewe sogea, kaba pale, wewe sogea pale, tayari tumejiweka safe. Sio? Mwenzako anaondoka, mimi natoka, ndio niko sehemu fulani, natoka na kuita sogea, ndipo toka. Hiyo mnaiona mara nyingi mtu anaenda pale kupress anakwambia njoo hapa. Afu mtu anataka kufika kwenye eneo husika anakuja kwa kutegea.
Kwa majina naitwa Mohamed Said Bundala, ni mchezaji wa Lion Sports Club. Napenda kwa shauri ndugu vijana wenzangu pamoja na wazazi wao waweze kuwaachia vijana wenzetu waweze kufanya michezo, kwa sababu michezo sasa hivi kama unavyoona ni ajira kwa vijana wadogo mpaka wakubwa, na kama jinsi mwalimu wetu alivyoweza kufungua kwa kutumia mitandao ya kijamii imeweza kuinspire watu wengi sana kufanya michezo.
Tumeona kwamba mnafanya mazoezi na watoto wa kike. Ni kitu gani ambacho mnajifunza kutoka kwao na pia nyinyi mnawafundisha? Kwa sababu mpira wa kike tunafahamu kwamba hauhitaji nguvu sana kama wa kiume.
Ndio. Kwa kucheza na hawa dada zetu pia imekuwa ni faida kwao na kwetu sisi, kwa sababu yeye akicheza na sisi anaweza akicheza na sisi pia humu ndani, yeye ana uwezo wa kucheza na wasichana wenzie asiwe na uoga ule kama aliokuwa nao mwanzo. Na pia sisi tunawachukulia kama dada zetu na sio kama tunahakikisha sana, sio kihivyo, tunacheza nao kawaida.
Vipi swala la nidhamu kati ya wavulana na wasichana kwenye michezo yenu na ndani ya uwanja ikoje?
Katika nidhamu hapo tumelichukulia ni swala kubwa sana. Tunawachukulia kama dada zetu na sio mambo mengine ambayo yanayoendelea. Tunachukulia kama dada zetu.
Ushauri wako sasa kwa mabinti wa kike ambao wako nyumbani hawajafika hapa, na inawezekana hawajafika, lakini inawezekana hawajui kwamba kuna fursa kama zile.
Cha kuwashauri hapo ni wazazi walezi waweze kuwaachia dada zetu hawa waweze kufanya mazoezi na kucheza mpira, kwa sababu mchezo wa mpira ni ajira sasa hivi. Kuna wadada wengi huku tunawaona sasa hivi wanacheza Ulaya, wanacheza ligi za hapa hapa ndani, Simba na Yanga, JKT hizo wanacheza. Hiyo ni moja ya ajira. Sio kusoma tu, unaweza ukasoma ukamaliza, lakini pia ukafanya mchezo kama ajira. Ndio.
Asante.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Mariamu Emmanuel, ni mchezaji wa Lion Sound Ground kwa wasichana. Ningependa kuwashauri wasichana wenzangu wajumuike nami katika uwanja wa Posta ili kuweza kuweka mwili sawa, na pia kwa sasa hivi mpira kwa wasichana ni ajira, pia unaweka mwili sawa. Tunawashukuru makocha wetu, viongozi wetu, tunapambana nao kwa kuweza ili kuweza kutimiza malengo yetu, kuweza kufikia ligi kuu hata nje ya nchi. Pia tunawashauri hata dada zetu wengine waliopo majumbani waweze kujumuika ili kuweza kupata fursa. Kwa sasa hivi mpira ni ajira, ni fursa pia. Najisikia vizuri, pia hata ni sawa na kujipima. Hata ukienda kucheza na wasichana wengine inakuwa ni nyepesi kulikoni ukiwa unafanya mazoezi na wasichana ilingani na ukiwa unafanya mazoezi na wavulana. Nilivyokuja nilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi performance imeongezeka sana.
Kwa majina naitwa Prince Christopher. Nimekuja kucheza kwa sababu nimeweza kuwaona wasichana wenzangu.
Kwa majina naitwa Hassani Makoe, natokea mtaa Mtakuja hapo. Katika pitapita zangu hapa nimeona mwalimu anafundisha vizuri, nikavutiwa kwa sababu binti yangu mimi anapenda mazoezi na huwa anafanya baadhi ya mazoezi ya mpira wa miguu. Nikaamua kumleta hapa Posta, hapo uwanja wa Posta, kuja kujumuika na wenzake kwa sababu najua atafika mbali na huwa anapenda sana mpira. Ndiyo hapa inapata suluhisho kwa sababu mwalimu aliyoko hapa nimemfuatilia kwa muda mrefu sana na nimeona anajua. Katika mitandao ya kijamii namuona kwa sababu nikuja kufuatilia nikakuta ni wa nyumbani hapa hapa. Anafanya vizuri kiufupi, anafanya vizuri sana. Ndio maana nikaamua ngoja nimchukue binti yangu nimlete ajumuike na wenzake hapa. Najua hatafika mbali. Nikufuata tu maelekezo ya mwalimu.
Ya mwalimu atakayokuwa anasema, basi mtoto mimi najua atafika mbali, hakuna kinachoshindikana mbele ya mwalimu. Ndiyo wazazi wengine wanaamini kwamba mpira sio ajira, ila mpira ni ajira tena nzuri sana, hususan kwa mabinti zetu ambao wanakuwa wasikae nyumbani tu, waleteni wafanye mazoezi. Wasipopata hiki watapata hiki, kwa sababu mpira sasa hivi ni ajira. Na washaurini wazazi wenzangu mlioko nyumbani, waleteni posta hapa mabinti zenu waweze kupata mafundisho mazuri ya mpira, watafika mbali. Msiogope kwamba mpira wanacheza watoto wa kiume tu, hapana, hata wa kike wanacheza.
Kwa majina naitwa Moses Joseph, ni kocha wa Lion Sports Club kutokea mkoa wa Mara mjini Musoma. Kitu cha kwanza ambacho sisi tunazingatia ni nidhamu. Yaani usipokuwa na nidhamu, haijalishi hata kama mpira una uwezo wa kuutuliza kwa ulimi, kwetu tunaamini kabisa hautokuwa na msaada, kwa sababu tunaamini tabia mbaya ni nyepesi kusambaa kwa wengine kuliko kuwa na tabia njema. Kwa hiyo ambacho kitu cha kwanza tunakizingatia ni nidhamu. Lakini pia ukiongelea kwamba tunawezaje kumaintain kuwafundisha wavulana na wasichana kwenye session moja, ni kwamba watoto wa kike ni wachache, wa kiume ni wengi. Lakini tunapokuwa mazoezini tunajaribu kuwapa nafasi wao wacheze nao walijisikie. Napokuwa na mpira hatakuwa na zile kashikashi za kwamba anakwenda wanamforce, hapana. Watakwenda tu kumpressurize, lakini watamwacha areceive, atoe pasi ili aendelee kujisikia na kuamini kwamba anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo hilo tunalizingatia sana mazoezini. Siku zote imani inajengwa kwa mifano. Let's say unapomuona mtu ambaye either hukuwahi kutarajia kumuona sehemu fulani na ukamuona sehemu fulani, ina maana kwa binadamu wa kawaida unaamini kwamba kwenye mental ya akili haraka haraka ni kwamba kama yule aliweza, basi hata mimi naweza. Kila kitu ni maamuzi, kuamua kutoka ndani ya moyo. Tunaamini mchezaji ambaye anafika hapa tayari na anakuambia mwalimu, mimi ninahitaji kucheza mpira, tayari kwenye 100%. Mazoezi sisi tunatoa kwa kimo, yani kwa wastani sawa. Let's say labda tuseme kwamba kitakachotofautisha ni age. Tunaangalia age kwa sababu kuna baadhi ya mazoezi kuna watu tunaangalia miaka, lakini pia wengine tunaangalia utimamu wao wa mwili. Kuna mwingine anaweza akaja hapa tayari ni mzoefu, utimamu wake wa mwili uko vizuri, kwa hiyo utakuta load yake ni tofauti na yule ambaye ndo anaanza. Wazazi tunawashauri kwa mpira wa miguu kwa upande wa wavulana kwa sasa kidogo tunamshukuru Mungu, wazazi wengi wamejaribu kuwa open, kuwaruhusu vijana wacheze mpira, japo bado kwenye swala la kuwasaidia kwenye masuala ya vifaa imekuwa changamoto, lakini tunaomba na tunawaomba sana wazazi wanapopata nafasi, chochote kidogo anachokuwa nacho ajaribu kumsupport mtoto, kwa sababu hizi ni ndoto pia, nao ni ajira, ni kazi kama kazi zingine.
Majina yangu ni Ramadhani Nyarumbugu Manyama. Uwanjani position yangu ni goalkeeper, japo nina uwezo wa kucheza position ni tofauti tofauti, lakini position yangu ni goalkeeper. Lakini pia sio tu kucheza, ni mwalimu pia wa magolikipa, lakini pia na wachezaji wa kawaida pia ni mwalimu. Mchezaji kwanza kumtambua kwake kwanza anatambulika kwa mazungumzo. Kwanza unamuuliza mchezaji unacheza position gani? Kwa sababu mpira ni kitu ambacho ili upate faida kwa mtu au kwa mchezaji mwenyewe lazima umchezeshe nafasi ambayo yeye mwenyewe akicheza na enjoy, ili uweze kutambua. Baada ya kumpa nafasi na kucheza kwenye hiyo nafasi ambayo yeye anahisi ana enjoy, wewe kama mwalimu sasa ndo unaangalia huyu kwa aina ya uchezaji wake, nikimweka kwenye position fulani ndio nitapata faida zaidi, isipokuwa japokuwa yeye mwenyewe anahisi kama pale anapocheza ndo ana enjoy, lakini sasa kulingana na matumizi ya mwalimu na utambuzi wa mwalimu anaona hii nafasi kweli inamfaa ama nikimweka nafasi fulani itafaa zaidi.